Mimi nasikitika kitu kimoja, ingawa wengine wanasema wasikitiki, ila nikiwaambia wataelewa. Wizara nyingi maafisa habari ni kama hatupatani na waandishi wa habari, na kazi zao hawazitekelezi ipasavyo, na mara nyingi wakija hata kwenye kazi tunagombana tu. Wewe unaona hapo umeleta hata hiyo fomu kwamba wewe umekosea hela yako, umesoma 20 lakini list zako ni 18,000. Namna ya kuiwasilisha hilo, mwingine akwambia kama anakugombeza kama mtoto mdogo, yani azifu yeye sasa ndo zile pesa kazishiriani bila wewe, unaelewa ile? Lakini Catherine umekuwa ni rafiki wa waandishi wa habari. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba mimi nitasikitika kwa sababu mpaka uende kule TARURA, afu inawezekana mambo ya TARURA sio mengi kihivyo kama yalivyo Wizara ya Afya, umeona? Kwa hiyo kuna gap ambalo lazima litaonekana. Maafisa habari wengi wanakwama. Tena huko kipindi cha nyuma hata kwenye swala la malipo yani ilikuwa ni shida, waziri nani anakuja? Yule mwenye fulani yule. Afisa habari yupi? Kama ulianzia Geita utasema waziri yuko na msafara, nani yuko kwenye msafara, umeona? Kwa unajikuta wewe ni miongoni mwa zile wizara ambazo waandishi wa habari walikuwa wanatamani kama waziri wake anafanya ziara mkoani kwako, wewe uwepo. Usipokuwepo watauliza. Kwa hiyo kuna gap ambalo naliona. Of course tunakushauri na tunaamini ukifika huko una uwezo wa kuipandisha. Kuna mtu tu ana uwezo, ndo nature yake. Na ndo kalma yake Mungu amempa. Akifika sehemu kitu kitaonekana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Wizara ya Afya kuna mtu anapotea, na itawachukua muda pia kwenda katika, kama hawatakuwa wabishi, ndani ya miezi mitatu minne utakuwa unapokea simu. Dakika hapo ulikuwa unafanya nini? Labda hapo ulikuwa unaendaje hivi, unaona unaelekeza. Kwa hiyo kama wataomba maelekezo pia tunaamini utawashauri, lakini mimi binafsi naamini Wizara ya Afya kuna kitu kinakwenda kumia.